Special day for this city.
Na siku hii maalum kwa mji huu ni siku maalum kwa taifa letu.
It is a special day for our nation. I say this is a special week
Nasema hii ni wiki maalum kwa taifa hili.
for this nation. There is a prophetic word,
Kuna neno la kinabii, kuna neno la kinabii kwa mtu,
a prophetic word for somebody, and there is a prophetic word for this nation.
na kuna neno la kinabii kwa taifa hili.
There is a prophetic word for this ministry.
Kuna neno la kinabii kwa huduma hii.
There is a prophetic word for this city.
Kuna neno la kinabii kwa mji huu.
So get ready.
Kwa hiyo kaa tayari.
Tell your neighbor, get ready.
Mwambie jirani yako kaa tayari.
And tell somebody, I'm ready.
Mwambie mtu niko tayari.
I'm ready to receive.
Niko tayari kupokea.
I'm ready to receive.
Niko tayari kupokea.
God, our healer, He is here.
Mungu mponyaji wetu yuko hapa,
Who can remove all the wounds?
ambaye anaweza kuondoa maumivu yote,
Who can reshape us?
ila ambaye anaweza kututengeneza.
That is our God.
Huyo ndio Mungu wetu.
And to somebody tell them, that is my God.
Mwambie jirani yako, huyo ndio Mungu wangu, huyo ndio muumbaji wangu.
That is my creator. Can you bless the Lord by clapping to him and shouting to him?
Mbariki Bwana kwa kupigia makofi na kusema
Thank you, praise and worship team.
asanteni watumishi wa Mungu waimbaji wa kusifu na kuabudu.
God bless you.
Mungu awabariki.
Before we sit down, I want to appreciate for you to join us tonight.
Kabla tujakaa chini, napenda kushukuru kwa kuungana nasi siku ya leo.
Some of you, it is their first time,
Wengine wenu ni siku yenu ya kwanza, lakini tunakupenda.
but we love you. I say, I love you.
Nasema tunakupenda.
We love you. Let us clap for everyone.
Tunakupenda. Acha tupigie makofi kila mmoja wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to acknowledge the presence of some pastors and some bishops.
Napenda kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu, wachungaji pamoja na maaskofu,
When I told them we are going to hold a conference,
ambapo niliwaambia kwamba tutakuwa na kongamano
and they told me we will join you.
na wakasema tutaungana na wewe.
So it is great to have them in the house of the Lord.
Kwa hiyo ni heshima kuwa nao hapa jioni ya leo, na pamoja nasi
And together with us, we have the man of God, Pastor Siame.
tuko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Siame.
He is my neighbor here.
Yeye ni jirani yetu hapa.
Can you lift your hands like my neighbor?
Unaweza kuinua mkono wako jirani yetu.
Yes, let us clap to them.
Acha tuwapigie makofi pamoja na mke wake.
They have decided to break the boundaries of religion.
Wameamua kuvunja viambaza vya dini na wakaamua kuja.
And they decided to come. This is a great blessing to us.
Hii ni baraka kuu kwetu.
Let us clap for them.
Acha tuwapigie makofi.
He has come with his wife and some of the members of his church.
Amekuja pamoja na mke wake na washirika wengine wa kanisani kwake.
God bless you, man of God.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Also, we have Pastor Benson,
Pia tunaye Pastor Beni, Mchungaji Beni.
Reverend Benson, to this ministry.
Yeye ni baraka kwenye huduma hii.
We are happy to have you, man of God.
Tuna furaha kuwa na wewe mtumishi wa Mungu.
Let us appreciate him.
Acha tumshangilie Bwana kwa sababu yake.
Glory to the Most High God.
Utukufu kwa Mungu mkuu.
Also, we have Pastor Mwakalinga.
Pia tunaye Mchungaji Mwakalinga.
Actually, yes, he told me his ministry is a ministry of creation.
Aliniambia kwamba huduma yake ni huduma ya uumbaji.
Yes, they are here to create.
Ndio. Wako hapa kuumba.
And we are connected to the creators.
Na tumeungana na waumbaji.
Here they are.
Hapa ndipo alipo.
He has come with his wife.
Amekuja pamoja na mke wake.
Actually, I remember one day when she preached in the overnight prayers.
Nakumbuka siku moja mke wake alipohubiri usiku mmoja, kesha mmoja huko Karakata.
And we are very much blessed.
Tulibarikiwa sana.
Pastor Mwakalinga and your wife, please
Pastor Mwakalinga na mke wake, pungeni mikono, acha tuwapigie makofi.
let us clap for them. I thought they came even with the choir.
Kuna wamekuja pamoja na kwaya.
Hallelujah.
Haleluya.
Also, we have man of God.
Pia tunaye mtumishi wa Mungu.
We know one another for a long time.
Tumejuana muda mrefu uliopita.
He has become a blessing to me and to the ministry.
Amekuwa baraka kwetu na kwa huduma.
And let me tell you something.
Na acha nikwambie kitu.
One day I posted, when the structure was not yet finished.
Kabla jengo hili halijaisha,
Actually, here there was a place where it was rejected.
hapa ni mahali ambapo alikuwa pamekataliwa.
But I posted the structure which was here, this one, but it was not completed.
Wakati nimetuma na Hili tukiwa tunaendelea kujenga, kabla ilikuwa haijaisha,
He told me, I'm going there.
akasema ninaenda pale,
I want to go there to confirm what is there.
nataka niende pale nikathibitishe kile kinachoendelea, kuna nini pale.
And he came to confirm what God is doing there.
Na akaja kuhakikisha kile Mungu ambacho anafanya mahali hapo.
He came early in the morning.
Alikuja asubuhi na mapema
And he told me, I have confirmed that God has given you a land.
na akasema kwamba nimethibitisha kwamba Mungu amekupatia eneo.
This is Pastor Peter Rashid Abubakar.
Huyu ni mchungaji Peter Rashid Abubakari.
He is an apostle.
Yeye ni mtume, yeye ni askofu pia.
He is a bishop also. Hallelujah.
Haleluya.
He is a spokesman of the apostles and the prophets in the country.
Yeye ni msemaji wa mitume na manabii Tanzania.
Yes.
Ndiyo.
So we are blessed to have him in the house of the Lord.
Kwa hiyo tumebarikiwa kuwa naye katika nyumba ya Bwana.
So now we are ready for the word of God.
Sasa tuko tayari kwa ajili ya neno la Mungu.
If you are ready, say I'm ready.
Kama uko tayari sema niko tayari.
If you are ready, say I'm ready.
Kama uko tayari sema niko tayari.
1, 2, 2, 3, 5 people tell them, I'm ready, I'm ready, I'm ready.
Nenda kwa watu wawili watatu waambie niko tayari, niko tayari, niko tayari.
I remember the message of yesterday.
Nakumbuka ujumbe wa jana.
I said, I wish I was sitting down there.
Nikasema yani ningefurahi kama ningekuwa na mimi nimekaa pale chini.
Because I wanted to get more blessings like how we were blessed yesterday.
Kwa sababu nataka kupata baraka nyingi zaidi kama tulivyobarikiwa jana.
But I was interpreting for the man of God.
Lakini nilikuwa namtafsiria mtumishi wa Mungu, nikapokea baraka nyingi.
I received a lot of blessings. But today, God is going to do something new.
Kwa hiyo leo Mungu anaenda kufanya kitu kipya.
Don't go anywhere.
Usiende popote.
Just give us some more time, and God is going to lift you.
Tupatie muda na Mungu ataenda kukuinua.
He is going to take you to another level.
Ataenda kukupeleka kiwango kingine.
So together with us, we are man of God, Bishop Charles from all the way from Kampala.
Kwa hiyo pamoja nasi tunaye mtumishi wa Mungu Askofu Charles kutoka Kampala.
It is my honor to welcome him
Ni heshima yangu kumwalika hapa
so that he can welcome the speaker of this day.
ili aweze kumkaribisha mhubiri wa siku ya leo.
Welcome, man of God.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
I have only one word,
Nina neno moja tu,
but before I do it,
lakini kabla sijasalimia,
let me recognize the men and the women of God.
acha nitambue watu wa Mungu hapa, wanaume na wanawake.
I salute you all in the name of Jesus.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Honored to see your faces.
Nimeheshimiwa kuona nyuso zenu
And I honor the anointing upon your lives.
na ninaheshimu upako ulio juu ya maisha yenu.
Bishops, apostles, evangelists,
Maaskofu, wa mitume na waimbaji, kila mmoja.
singers, everybody. May the Lord God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
I don't have much to say, but I want to promise you, today is the day to receive.
Sina mengi ya kuongea, lakini nataka nikuahidi kitu. Leo ni siku ya kupokea,
And for me, I'm ready to receive.
na kwa mimi niko tayari kupokea.
Amen.
Amen.
How many are you? Are you ready to receive the word of God?
Wangapi wako tayari kupokea neno la Mungu?
I have Pastor Jimmy Kiria from Kampala,
Nina mchungaji Kiria kutoka Kampala, lakini leo hutahubiri.
but today we will not preach. We want to have the man of God a good time.
Nataka tuwe na mtu wa Mungu, tumpe muda wa kutosha,
Yeah, not even me to add other words, because the man of God from far,
na sitaki kuongeza maneno mengine kwa sababu mtu wa Mungu ametoka mbali.
for me, I'm here in Kampala.
Mimi niko hapa Kampala karibu, muda wowote naweza nikatembea hata kwa mguu nikaja.
Anytime I can come back to Tanzania. But for him, let us give him enough time to preach to us in the name of Jesus.
Tumpe nafasi ya kutosha ahubiri katika jina la Yesu.
Doctor, are you ready to interpret?
Daktari, niko tayari kutafsiri.
Are you ready?
Yes, niko tayari.
Are you ready? May the grace of God be upon you.
Amen, amen.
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 Now raise up your hand.
Sasa nyanyua mikono yako juu,
And if you have your shout,
na kama una kelele unazijua kelele, tunataka tupige makofi yetu.
we want to clap our hands. If you jump, jump.
Kama tunaweza kuinuka kuruka tunapomkaribisha mtu wa Mungu, rafiki yetu kutoka.
When we are welcoming the man of God, a friend of ours, from Alabama, USA.
Baba, tunakupa sifa, tunakuabudu,
We worship you. We thank you for such a time.
tunakushukuru kwa wakati kama huu.
We couldn't be together here
Tusingeweza kuwa pamoja hapa
if it has been not your love.
kama isingekuwa upendo wako.
Who are we to be in thy presence?
Sisi ni nani tuwe katika uwepo wako?
We pray tonight that meet our needs, touch lives and change lives.
Tunaomba jioni ya leo kwamba ukutane na mahitaji yetu, gusa maisha na badili maisha.
We ready to hear from you.
Tuko tayari kusikia kutoka kwako.
Let every heart receive your word.
Kila mmoyo Eba upokee neno lako.
We pray that by the time we leave,
Tunaomba kwamba tutakapofika mwisho wa kuondoka
we shall be other people
tuwe ni watu wengine kwa utukufu wako.
for your own glory. We clear the atmosphere
Tunasafisha hali ya hewa
as we speak to the principality
na tunaongea juu ya mamlaka zote kwamba Yesu ni Bwana.
that Jesus is Lord. Cause every knee to bow and every tongue confess is Lord.
Kila goti na kila ulimi, kila goti itapigwa na ulimi utakiri.
Holy Spirit, we invite you.
Roho Mtakatifu, tunakukaribisha,
Come and take over in this time as you minister to our souls.
njoo utawale wakati huu unapohudumia.
Bless all the bishops.
Bariki maaskofu wote, bariki wachungaji wote, bariki kila mhudumu, bariki kila mmoja mahali hapa, bariki huduma hii, bariki jiji hili, na bariki watu hawa na taifa hili, katika jina la Yesu tunakuabudu, tunakupa sifa.
Bless all the pastors. Bless every minister. Bless everyone in this place. Bless this ministry. Bless this city. And bless this land and this nation. In the name of Jesus, we worship you. We give you praise. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Come and worship the Lord.
Tafadhali mwabudu Bwana,
Worship him.
mwabudu yeye.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha. You are Yahweh. Give him a big clap in the name of Jesus.
Makofi makubwa katika jina la Yesu.
You can get seated in the presence of God.
Unaweza ukaketi katika uwepo wa Bwana
In Jesus' mighty name.
katika jina lenye nguvu la Yesu.
I'm happy to be in the presence of God.
Niko na furaha kuwa katika uwepo wa Mungu.
I want to thank God for the invitation
Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya mwaliko,
and for the bishop to give us an opportunity to be a blessing.
kwa askofu kutupa nafasi, barikiwa,
And everyone who started with us yesterday,
na kila mmoja aliyeanza nasi jana.
I want to assure you God is at work.
Nataka nikuhakikishie Mungu yuko kazini.
And those who joined us today, thank you for coming.
Na wale ambao wameungana na sisi leo, asante kwa kuja.
May the Lord bless you.
Bwana awabariki.
Greeting from Alabama.
Salamu kutoka Alabama, wanawapenda sana
They love you so much. And they are praying for us.
na wanatuombea.
And greeting from Jerusalem.
Na salamu pia kutoka Yerusalemu.
I communicated with some of my friends in Israel.
Niliwasiliana na rafiki zangu wengine huko Israeli
And they are praying for Tanzania.
na wanaiombea Tanzania
And they love the church.
na wanalipenda kanisa
And they wish you the best.
na wanakutakieni heri katika jina la Yesu.
In Jesus' name, say amen.
Sema amen.
We thank everyone for tonight.
Tunamshukuru kila mmoja kwa ajili ya jioni ya leo.
Well, open with me in the book of First Chronicles,
Fungua pamoja nami kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza
chapter 4.
sura ya 4.
We're reading verse 9 and 10.
Tunasoma mstari wa 9 na wa 10.
Today We need to go somehow deeper
Leo tunataka tuingie ndani zaidi kwa neno la Mungu
in the Word of God, and we shall be praying.
na tutakwenda kubarikiwa.
Say amen.
Sema amina.
And Jabez called unto the God of Israel, saying, Oh, that thou would bless me indeed, and enlarge my territory, and that thine hand might be with me, and that thou wouldest keep me from evil, that it may not grieve me. And God granted him that which he requested.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia honzi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
And you read the book of Matthew chapter 7 from verse 24 to 27 yourself. Let us go in the word.
Utasoma mwenyewe Mathayo sura ya 7 mstari wa 24.
Yesterday we started to see a man
Jana tulianza kuona mtu
who was in the land of Jerusalem.
ambaye alikuwa katika nchi au mji wa Yerusalemu,
And he had an idea or a plan or a dream.
lakini alikuwa na ndoto au alikuwa na mipango.
And we discover that in life we need to have ideas and dreams
Na tukagundua kwamba katika maisha ni muhimu tukawa na wazo au ndoto
for us to have a greater destiny.
ili sisi tuweze kuwa na hatima iliyo kubwa.
And we saw that when this man chose to move, to put things into action,
Na tukaona kwamba watu hao walipoamua kuanza kutendea kazi yale mambo,
the devil get mad.
shetani huwa anaanza kuhangaika.
This man was stripped, beaten, and whatever he had was taken.
Hawa watu walipigwa na kufanyiwa vibaya na kila alichokuwa nacho kikachukuliwa.
And he got a lot of opportunities which came and bypassed him.
Na akakutana na fursa nyingi ambazo zilikuja na zikampita.
But we saw that the last opportunity was the Good Samaritan.
Lakini tukaona kwamba fursa ya mwisho ilikuwa ni Msamaria mwema.
And when he met this man, he knew he's coming from somewhere and going somewhere.
Alipokutana na huyu mtu alijua ametoka mahali na anakwenda mahali pengine.
And he delivered the treatment, the grace to make sure this person is healed and is well to keep moving forward.
Na akaamini angemtendea mambo mazuri ambayo huyu mtu angemsaidia kwenda mbele na kusonga.
Then I told you that there is nothing has started with the foundation of God without a great destiny.
Nikasema hakuna kitu kilichoanza na msingi wa Mungu kisichokuwa na hatima iliyo kubwa.
Today we need to go deeper concerning the foundation.
Leo tunatakiwa tuingie ndani kabisa kuhusiana na msingi.
There are a lot of things on earth
Kuna mambo mengi duniani
which has been there and they are not known anymore.
ambayo yamekuwepo lakini mpaka sasa hayajulikani tena.
And there are things which have been on this earth and generation to generation is still established.
Na kuna mambo yamekuwepo hapa kizazi na kizazi bado yamesimama.
And if we find out what makes the difference,
Na kama tukijua kinachosababisha utofauti
is the foundation.
ni msingi.
Say amen.
Sema amina.
The higher the building, the deeper the foundation.
Vile unavyotaka kwenda juu kujenga ghorofa, unatakiwa uende chini zaidi kwenye msingi.
Through this conference,
Kupitia kongamano hili
we're not here to excite you,
hatuko hapa kuwahamasisha tu,
but we are talking to your better tomorrow.
lakini tunaongea na kesho yenu iliyo nzuri.
We are not just to reach you, but we are reaching into the generation of your children and your children.
Hatukuhubiri tu, lakini vizazi na vizazi vya wanao.
If we dig deeper
Kama tukiingia tukichimba chini
and God elevate you and God lift you, whether you have God and whether you have reached to Him, those who
na Mungu akakuinua, na Mungu akakuinua, uwe na Mungu au umemfikia, Kizazi kabla ya huyu kijana Yabesi
they did not encounter the God of Israel.
hakukutana na Mungu wa Israeli,
They did not work on the foundation of anything.
hakikushughulika na msingi wa chochote.
By the time this young man was born,
Huyu mtu Yabesi alipozaliwa
he had no any good beginning.
hakuwa na mianzo yoyote mizuri,
He had nothing to hold him together.
hakuwa na chochote cha kumbeba.
That's why he tried to look for where he can succeed.
Ndiyo maana alijaribu kutafuta namna ya kufanikiwa.
Until one day, by the grace of God, he found the good God, the God of our father, Abraham, Isaac, and Jacob.
Siku moja katika uwepo wa akapata Mungu mzuri, Mungu wa baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
I don't know how you started.
Sijui ulianzaje,
I don't know who came before you.
sijui nani alikutangulia, lakini vizazi vyako unaweza ukakataa
But in your generation, you can deny to be like the first generation.
kuwa kama kizazi cha kwanza, unaweza kukataa kuendelea kama kizazi
You can deny to end like the first generation. God bless you in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amina.
Jabez, he found himself
Yabesi akajikuta
starting his own legacy.
akianza kizazi chake.
There are people struggling because nobody stood in their gap.
Kuna watu ambao hakuna aliyesimama katika nafasi yao,
Nobody met the God of Abraham.
hakuna mtu alikutana na Mungu,
Nobody prayed for their generation.
hakuna mtu aliombea kizazi chao,
Nobody prophesied for their day.
hakuna aliyetabiria siku yao,
Nobody did anything for their time.
hakuna aliyewafanyia chochote kwa ajili yao.
And when Jabez discovered
Yabesi alipogundua
that my ones do not meet the God of Abraham,
kwamba mababu zangu hawakukutana na Mungu wa Ibrahimu,
my dad did not encounter that God, my mom did not do anything, but what they did is to deliver me.
baba yangu hakukutana na Mungu wa Ibrahimu, mama yangu hakufanya chochote, kwamba walichofanya walinizaa tu,
It is good for what they have done.
mema walifanya vizuri,
But in my season,
lakini kwa uamuzi wangu
I've made my mind.
nimeamua
I'm not ending like my dad.
sitamaliza kama baba yangu,
I'm not going to do what they did.
sitafanya walichofanya.
If there is a God, there must be elevation.
Kama kuna Mungu, lazima kuna kuinuliwa.
If there is a God, there must be an answer.
Kama kuna Mungu, lazima kuna jibu.
If they did not pray, I am going to pray.
Kama hawakuomba,
If they did not go to from your family,
kuenda vizuri, kuanzia familia yako,
God is doing something which is going to make all things to work out
Mungu anafanya kitu ambacho kitafanya mambo yote yaende sawa,
so that nothing will stop it.
ili kisiwepo kitu cha kukuzuia.
Say amen.
Sema amina.
The Bible says the wise man
Biblia inasema yule mtu mwenye busara
build on the rock.
alijenga kwenye mwamba.
To dig that rock, it was not easy.
Kuchimba ule mwamba haikuwa rahisi.
Jesus is the rock of ages.
Yesu ndiye mwamba wa kale.
Yesterday we said men beginning this journey from Jerusalem.
Jana tulianza safari kutokea Yerusalemu.
Let your family have a founded foundation.
Acha familia yako iwe na msingi imara.
Let your financial status have a strong foundation.
Acha fedha zako ziwe na msingi imara.
Let your ministry have a strong foundation.
Acha huduma yako iwe na msingi
And when you stand, the foundation will carry every heaviness.
unaposimama, utabeba kila kitu.
You never begin from low level every time, but whatever you add on, the foundation will carry it.
Chochote atakachobeba juu, msingi utakibeba, msingi utakibeba, msingi utakibeba.
The foundation will carry it. The foundation will carry it. The foundation will carry it. Say amen.
Amina.
The Bible says that even this wise man,
Biblia inasema hata huyu mwenye busara alijenga,
he built. Finally, he finished the house.
hatimaye naye akamaliza kujenga,
But he knew that the weather changes.
lakini alijua kwamba Hali ya hewa inabadilika.
He knew that there is some changes in this journey of life.
Alijua kwamba maisha haya na safari hii ina mabadiliko mengi.
And after building for some time,
Na baada ya kujenga kwa muda fulani,
the Bible says there was a heavy wind,
Biblia inasema ukaja upepo
and it hit the first house,
ukagonga ile nyumba ya kwanza.
and it was no more.
Ile nyumba ikageuka,
And it tried the one on the rock,
ikajaribu upepo ukajaribu
and that house was strong, and it was still there.
ile nyumba ikasimama. Ikasimama bado.
If the other house was a neighbor to the one who built on the rock, it means if he survived, he went to this house.
Kama nyumba ile nyingine ilikuwa jirani ile iliyojengwa kwenye mwamba, maana yake kama aliweza nyumba hii ya kwenye mwamba, Mungu amekuita
God has called you to be a rescuer.
ili uwe
You are going to rescue generation.
Mwokozi,
You are going to help generation.
kusaidia
What you are building, let it not be simple.
unachokijenga kisiwe kirahisi, basi
This gospel which Jesus built
kile Yesu alichojenga
ends into eternity.
kinaishi mpaka milele.
Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, I am a builder.
Mwambie jirani yako, mimi ni mjenzi.
Come and talk to somebody.
Ongea na mtu, ongea na mtu.
Say, I am a builder.
Mimi ni mjenzi.
And my foundation will believe the Lord to sustain me.
Na msingi wangu utaishi kwa ajili yangu.
When others are crying, I will be laughing.
Wengine watakapokuwa mimi nitakuwa nacheka.
When others are crying, I will be hopeful.
Wengine watakapokuwa nitakuwa na tumaini.
Say amen.
Sema amina.
Jabez prayed the first prayer.
Yabesi akaomba maombi ya kwanza, akasema, Bwana Mungu, tangu nimezaliwa
And he said, Lord God, since I was born, I've never experienced
sijawahi
the blessing indeed.
kupata zile baraka halisi.
If you can bless me indeed,
Unaweza ukanibariki kwa uhakika,
then my foundation,
badilisha misingi yangu,
it will be already changed.
itakuwa imebadilika.
There are things which shows that the foundation has changed in our lives.
Kuna mambo ambayo yanaonyesha misingi yetu imebadilishwa katika maisha yetu, kwa mtu binafsi, kifamilia, kitaifa na kimataifa.
Individually, familiarly, nationally, and internationally. It's a circle which operates in different worlds.
Ni kama kuna mzunguko fulani hapa ambao unatenda katika ulimwengu tofauti, ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kifedha, ulimwengu wa mali, wa kiuchumi.
Spiritual world, financial world, material world, economical world. It can be seen
Inaweza ikaonekana
that something which is seen
kwamba kuna kitu ambacho kinaonekana
shows that there is a good foundation there.
kinaonyesha kwamba kuna msingi imara hapa.
Say amen.
Sema amina.
The Bible says, that when he prayed the blessing,
Biblia inasema kwamba alipoomba baraka
it was not something small.
haikuwa kitu kidogo.
When we talk about a blessing,
Tunapozungumza habari ya baraka,
we're not talking about money.
hatuzungumzi habari ya pesa.
It's some of the blessings.
Hii ni sehemu tu ya baraka.
Say amen.
Sema amen.
Blessing,
Baraka,
number one, is to receive Jesus Christ.
jambo la kwanza ni kumpokea Yesu Kristo.
It's a blessing.
Hiyo ni baraka.
Number two, to be sure you are going to heaven.
Jambo la pili, kuhakikisha unaenda mbinguni.
It's a blessing.
Hiyo ni baraka.
Say amen.
Sema amina.
Then when others started,
Au mengine anapoanza, maana yake
it means all those additions
mambo mengine yaliyoongezwa hayo yanaonesha
shows you are not a common person.
wewe sio mtu wa kawaida.
Because the addition you have, it shows your foundation is secure and the blessings of God is flowing in your life.
Kwa sababu nyongeza ulizonazo zinaonesha misingi yako ni imara. Na baraka za Mungu zinamiminika ndani ya maisha yako.
Say amen.
Sema amen.
I pray that before the end of this meeting, the blessings of God Be settled in your life.
Omba kwamba kabla ya kongamano, baraka za Mungu ziwe katika maisha yako.
Say amen.
Sema amina.
The Bible says, when God met Abraham,
Biblia inasema Mungu alipokutana na Ibrahimu
he promised him 7 promises.
alimpa ahadi saba.
1, to make him a great nation.
Ya kwanza, kumfanya kuwa taifa kubwa.
2, to make his name great.
Jambo la pili, kufanya jina lake kuwa kuu.
3, to bless him.
Jambo la tatu, kumbariki.
4, to make him a blessing.
Jambo la nne, kumfanya awe baraka.
5, anyone who curses him, God will curse.
Jambo la tano, yeyote anayemlaani Mungu atamlaani.
6, everyone who blesses him,
Jambo la sita, yeye anayembariki yeyote Mungu atambariki huyo pia.
it's God to bless that person. 7, all the families on earth
Jambo la saba, familia zote duniani kupitia kwa Ibrahimu zitabarikiwa.
through Abraham, it shall be blessed. And when Abraham had all those promises,
Na Ibrahimu aliposikia hizo ahadi zote
he left the gods of his father.
akaachana na Mungu wa baba zake,
He left the foundation of his father.
akaachana na misingi ya baba zake, akaanza kumfuata mfalme.
He started to follow the instructions of God. And today, as we speak, the first nation which is blessed
Na leo tunapoongea, taifa la kwanza ambalo limebarikiwa ni mbegu ya Ibrahimu
is the seed of Abraham, are the Jewish people.
na watu wa Yahudi.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
The Bible says that God blessed him with whatever he said.
Biblia inasema kwamba Mungu alimbariki na kila alichokisema,
And he had 2 sons.
na alikuwa na watoto wawili.
Isaac said, I must be blessed.
Isaka akasema lazima nibarikiwe,
And all the blessings flow.
na baraka zote zikamfuata,
Because the father has changed the foundation.
kwa sababu baba yake alibadilisha misingi.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
The Bible says,
Biblia inasema
when Isaac gave birth to children,
wakati Isaka alipomzaa Yakobo, alipozaa watoto, Biblia inasema
the Bible says, when he was old,
alipokuwa mzee alijua
he knew the power of blessing.
ule ufunuo,
He knew the power of blessing.
alijua baraka ya nguvu ya baraka,
And he told his elder son,
na akamwambia mwanaye mkubwa,
this is the season.
haya ndiyo majira
What you can do today
unachoweza kufanya leo
is changing your future tomorrow.
kinaweza kikabadilisha kesho yako.
And the Bible says, when the son heard,
Na Biblia inasema yule kijana aliposikia
he ran to look for the meat.
akakimbia kutafuta kitoweo,
Why? He knew there is a blessing.
akijua kwamba kuna baraka.
And when he went, he went very far.
Na alipoenda alienda mbali.
And the mother of Jacob loved Jacob.
Na mama wa Yakobo alimpenda Yakobo na alijua nyakati hizi, na akamwambia Yakobo, sio wakati wa kusinzia, hakuna kulemba tu hapo,
And he knew the season when he And he said, Jacob, it's no time to slumber. It's no time to just go and get a I'm going to help you because there is a flow of the blessing.
tafuta, nakwenda kwa sababu kuna chemichemi ya
And Jacob was saying, Dad will discover who I am.
Na Yakobo akasema baba atagundua tu.
And man said, don't talk rubbish.
Na mama akasema usiongee upuuzi,
You are touching something.
unagusa kitu,
You are redeeming your future.
unakomboa hatima yako,
You are breaking the foundation.
unavunja misingi.
This is the right time to do it.
Huu ndio wakati sahihi wa kufanya hivyo.
And he went to work on the God.
Na akaenda sasa kule jikoni kufanya mambo.
After everything, the man dressed him.
Baada ya kila kitu, mama akamvalisha vazi
And he went to dad. He went to his dad.
na akaenda kwa baba yake.
Said, are you back? He said, yes.
Akasema umerudi eh? Akasema ndio nimerudi.
Yeah, I'm back. Dad said, come closer.
Baba akasema hebu sogea hapa.
Said, the voice
Akasema mbona sauti ni Yakobo?
is for Jacob, but the clothes and the skin It's for my elder son.
Lakini haya mavazi haya na hii ngozi hii Mbona hii ya mwanangu Esau?
It's okay, the smell was good.
Ah, sawa.
And he said, let me not rotate.
Harufu Akasema acha nisipoteze muda.
Bring the meal.
Leta msosi.
He swallowed everything. And he said, come close, my son.
Akala kila. Akasema sogea hapo mwanangu.
And he opened the heaven.
Na akafungua mbingu.
Release the blessing.
Akaachilia baraka.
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 And the mom said, it is done.
Na sasa naona imekuwa.
I pray you need a good mom who knows the season, who knows how to take care, who knows the timing.
Nimeomba. Unahitaji mama mzuri ambaye anajua nyakati, anayejua namna, anayejua namna.
Some people have got their chances, but they don't deserve their timing.
Watu wengine wamepata fursa zao, lakini hawajua,
They are ready to do what God tells them, but wherever they go, they delay to come back.
wako tayari kufanya kile Mungu anachoambia, lakini wanapoenda hawarudi mapema.
2022, don't delay.
2022 chelewe.
As we have stepped in this new month of September, there is an open heaven.
Tunaposema katika mwezi wa 9 kuna mbingu
There is a flow of the blessing. Your life will never remain the same.
maisha yako
Oh, I feel the Holy Ghost.
Oh, nasikia uwepo wa Mungu.
I feel the Holy Ghost.
Nasikia Roho Mtakatifu.
The Bible says, even the elder son came, and he prepared everything.
Biblia inasema hata kijana wake yule mkuu alikuwa naye akaandaa kila kitu.
Late comers are really getting problems.
Wachelewaji siku zote wanapata shida.
The Bible says, when he brought, said, Dad, I'm back.
Biblia inasema alipoleta hiyo kitu akasema, baba, nimerudi.
He said, who are you?
Akamuuliza, wewe kwani nani?
I'm your son.
Mimi ndo mwanao.
He said,
Akasema
everything has been taken.
kila kitu kishabebwa tayari.
Fight for your generation.
Pigania kizazi chako,
Fight for your family.
pigania familia yako.
There is a timing blessing.
Kuna baraka zenye muda wake,
And when they are released,
na zinapoachiliwa
everyone who is ready
kila aliye tayari kuziteka ndiye atakayeziteka.
to step, they will flow. You have enough.
Zitamiminika hizo baraka.
Say amen.
Sema amen.
Tell your neighbor, before the end of this meeting, I will be blessed inside.
Mwambie jirani yako, kabla ya kongamano nitakuwa nimebarikiwa, nitakuwa nimebarikiwa
I will be blessed in my mind. I will be blessed outside.
nitakuwa nimebarikiwa,
I will be blessed where I'm coming from.
nimebarikiwa,
I will never remain the same.
baki vile nilivyokuwa.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Say amen.
Amina.
It took Jacob
Iligharimu Yakobo
to move out from that house
kutoka kwenye ile nyumba
because there was hatred.
kwa sababu chuki ilizaliwa.
It's better to be hatred than
Ni bora uchukiwe lakini baraka uwe nazo.
Say amen.
Sema amen.
The Bible says that when he ran,
Yule mtu alipokimbia
he went into his mom's side,
alienda kwa mjomba wake au upande wa mama,
carrying something.
akiwa amebeba kitu.
You can carry a blessing
Unaweza ukabeba baraka
when tangible things have not started to come.
kabla ya vitu vinavyoshikika havijaonekana,
But you are walking the steps
lakini unatembea tu kwenda
towards where things were.
mahali ambapo vile vitu vipo.
When they saw him,
Walipomuona,
the uncle thought he's just a mere boy.
mjomba alisema huyu kavulana kametoka kwa dada Mwambie jirani yako, mimi sio kavulana tu.
Tell your neighbor, I'm not a mere boy. Through this meeting, something is about to happen.
Kupitia kongamano hili kitu kinabadilishwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. He worked for the first
Alifanya kazi kwa ajili ya mke wake wa kwanza miaka 7.
7. They twisted the one
Wakamdanganya, wakampa ambaye siye.
Then he Said, I must work for what I need.
Na akasema tena, lazima nifanyie kazi kile ninachokitaka.
It takes to know what you want,
Inagharimu wewe kujua unataka nini,
not whatever you see.
sio chochote unachoona.
The Bible says,
Biblia inasema
after 14 he was given what he wanted.
baada ya miaka 14 alikuwa amepewa kile alichokuwa anakitaka.
Then he was supposed to work more 6 years.
Alitakiwa afanye kazi tena miaka 6.
And whatever he could touch on,
Na chochote ambacho angeweza kugusa kilikuwa kinazidishwa, kinaongezeka.
multiplication and increase. And the uncle was not serious.
Na mjomba hakuwa makini.
That's the time he discovered
Ndio wakati sasa kagundua
he's carrying something.
huyu jamaa amebeba kitu.
Maybe you are here, where you working, where you stay, they have never discovered what you are.
Labda uko hapa unafanya kazi pale unapoishi, hawajagundua wewe ni nani.
By the grace of God, what you are carrying is now going to manifest.
Kwa neema ya Mungu, chochote ulichobeba kitakwenda kudhihirika, kitakwenda kuonekana, kitakwenda kuonekana.
It's going to be known. It's going to appear. And when they discover, your life will never remain the same.
Watakapogundua, maisha yako hayatabaki vile yalivyokuwa.
Say amen. The Bible says, when this uncle discovered,
Biblia inasema huyu mjomba alipogundua akasema, beba,
he said, take, because I've discovered
kwa sababu nimegundua
I can't fight what you carry.
siwezi kupigana na kile ulichobeba.
Say amen.
Sema amen.
And finally, he was dismissed
Na mwishowe aliondolewa pale
to meet his elder brother.
akakutane na kaka yake.
He had a lot of stuff.
Alikuwa na mali mbalimbali,
He sent them in groups.
akavitanguliza kwa makundi,
Cars went.
magari akaenda,
Houses gone.
jumba akatanguliza,
Workers went.
wafanyakazi wakatangulia,
Lands was manifested.
ardhi
And every important thing, and he told them, when you meet my elder brother Esau, tell him your brother is coming.
kila kitu cha muhimu, na akawaambia, mtakapokutana na kaka yako mwambieni kaka yako
Your brother is coming.
mdogo wako yuko nyuma.
Say amen.
Amen.
Tell your neighbor, I am coming in the name of the Lord.
Mwambie jirani yako kwa jina la Bwana.
I am coming in the name of the Lord.
Jina la Bwana.
Say amen.
Amen.
What he did?
Alichofanya, Mungu akubariki.
God bless you, sir. I'm getting some Tanzanian money here.
Ninapata pesa za Kitanzania hapa.
You need to get some. We are doing something.
Amen.
Say amen.
Amen.
Say amen.
Amen.
The Bible says that in that time he went to encounter with the God of his father.
Biblia inasema wakati ule alienda kukutana na Mungu wa baba zake,
He left the other things.
akaacha vitu vingine.
That's the problem we have.
Hiyo ndio shida ulionayo.
We don't need to leave what we have already
Hatuhitaji kuacha vyetu tulivyonavyo tayari
to go back for more blessing.
kwenda kutafuta baraka nyingine.
We need to have what we have
Tunahitaji kuwa na vyetu tulivyonavyo na tunaishia hapo.
and we end there. He had all this stuff,
Alikuwa na mali zote hizi,
but living a life of fear.
lakini alikuwa anaishi maisha ya hofu.
He knew any time he can die.
Alijua muda wote naweza nikauawa.
He knew they are not connected with his brother.
Alijua mimi siko na mahusiano mazuri na kaka yangu.
He knew there is a battle in the family.
Alijua kuna mapigano na vita hapo kwenye familia.
But he had a lot of things.
Lakini alikuwa na vitu vingi.
If you could meet him, you could say God has really blessed him.
Kama ungekutana naye ungesema Mungu hakika amembariki.
But this man knew that to get all the blessing until all the fear in me has gone, until all the battles are over, then that's when our experience all the blessings of God.
Lakini huyo mtu alijua kupata baraka zote lazima hofu yote ndani yangu, vyote vikome, ndipo nitakapopata baraka zote za sema amen.
Say amen. When he went to the mountain,
Alipoenda pale mlimani, napenda yale maombi.
I love that prayer.
Was one word.
Ilikuwa ni vita moja, kwa neno moja,
If you don't bless me,
kama haunibariki sikuachii.
I'm not leaving you. Just one night.
Usiku moja tu,
If you don't bless
kama usiponibariki
me, nowhere to go, sir.
siendi kokote.
I pray there will be a woman tonight.
Naomba jioni leo awepo mwanamke, awepo mwanamume ambaye anasema kongamano hili sio
There will be a man tonight who said this meeting is not for anybody. I will not let it go, just go. Something must happen to me. Something must be done.
kianze kwangu, lazima kitu kibadilike.
Something must change. You see, we have been in meetings
Unajua tumekuwa kwenye mikutano au ibada mbalimbali na tunaingia pale tunatoka, tunabaki vile vile.
and we go. We stay the same. It's not Jacob.
Sio Yakobo.
Jacob said, today, nowhere to go, sir.
Yakobo alisema leo siendi kokote, usiku mzima.
One night. Tell your neighbor, how many times have you left him go and you are not even blessed?
Mwambie jirani yako, mara ngapi umemwacha kaenda na wala haujabarikiwa?
This man said, I'm not going anywhere.
Huyo mtu akasema siendi popote, napigana kwa ajili ya baraka yangu, nang'ang'ana kwa sababu ya baraka yangu, niko hapa nibarikiwe.
I am fighting for blessing. I am struggling for blessing. I am here for blessing. My foundation must change.
Misingi yangu lazima
Things must work out.
lazima yafanyike, ni wakati sahihi.
This is the right time. Until in the morning, when the sun was setting up,
Jua lilipokuwa linazama, malaika akasema, lilikuwa linachomoza, akasema wewe ni nani?
the angel said, who are you? You might be on earth when heaven doesn't know you.
Unaweza kama uko duniani halafu mbingu haikujui. Wewe ni nani?
It takes somebody to do something,
Lazima imgharimu mtu afanye kitu na mbingu zianze kuuliza, huyu ni nani?
and the heaven begin to ask, who is that one? Where is he coming from?
Anatoka vitu gani?
What's going on? And when you are done, heaven will salute.
Na unapokuwa umemaliza, mbingu zinapiga, mbingu zikipiga
And when heaven salutes, yake will salute. And that's your victory.
ushindi wako,
Somebody, you are winning tonight.
unashinda
Somebody, you are breaking through tonight.
leo.
Somebody, you are breaking through tonight.
Leo
Somebody, you are touching heaven tonight.
mbingu, sema amen.
Say amen. The Bible says, Jacob said, I'm just Jacob.
Biblia inasema Yakobo akasema mimi ni Yakobo,
And the angel said,
na malaika akasema
I've never seen a man
sijawahi kuona mtu
struggling
aking'ang'ana
all this time without giving up.
muda wote huu bila kukata tamaa.
Your breakthrough, your blessing, don't give up.
Upenyo wako, baraka zako, usikate tamaa katika maombi, usikate tamaa kwenda usikate tamaa, toa usikate tamaa.
In prayer, don't give up. Come into the word of God. Don't give up. Give him your time. Don't give up. Bring in the gospel.
Neno endelea kufanya, mbingu zinakaribia kuachia kitu.
When you keep doing it, heaven is about to say amen.
Sema amen.
The Bible says, when he declared Jacob,
Biblia inasema alipotangaza mimi ni Yakobo,
and the angel explained exactly.
na malaika akaeleza, akatoa maelezo, akamwambia mbinguni umeshinda, na hapa duniani hakuna aliye kama wewe, na kuanzia leo jina lako limebadilishwa, hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli.
He told him, in heaven you have prevailed, and on earth nobody is like you. And from today, your name has changed. You're no longer Jacob. Israel is born. Israel is born.
Israeli amezaliwa, Israeli amezaliwa.
Israel is born. Somebody is breaking every bad foundation.
Msingi mbaya,
And if you break every bad foundation, something will give up.
kama ukijenga kila msingi mbaya, na kitu kitazaliwa, kuna kitu kitazaliwa.
Something will give up. I pray this month of September, when a woman is pregnant, he can't go after 9 months.
Naomba jioni leo, mwanamke anapokuwa mjamzito hawezi kwenda kwa baada ya miezi 9.
After 9 months, this month, Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
The Bible says he left the mountain.
Biblia inasema akaondoka pale mlimani
Is Israel.
akiwa ni Israeli.
The walk was different.
Kazi ilikuwa tofauti.
The walk,
Au kutembea, namna ya kutembea, alikuwa anatembea tofauti.
he was walking as a blessed
Alikuwa anatembea sasa kama mbarikiwa.
A new name was already
Jina jipya lilikuwa limezaliwa.
His elder brother Esau
Kaka yake Esau
was meeting Jacob.
alikuwa akienda kukutana na Yakobo. Alikuwa anaenda kukutana na Yakobo.
He was looking for Jacob.
Alikuwa anamtafuta Yakobo.
Jacob was no more.
Yakobo alikuwa hayupo tena.
Instead of meeting Jacob,
Badala ya kukutana na Yakobo,
whom he had war, whom he has battle with, he met Israel.
ambaye alikuwa na ugomvi, naye ana uadui naye, akakutana na Israeli.
I pray in the name of Jesus, what is looking for you, it will meet a different person.
Katika jina la Yesu, mtu
And the grace of God, and when it comes, it will never eat you down. It will embrace you. It will support you. It will lift you. Say amen.
Amen.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako,
the blessing is coming.
baraka zinakuja.
Amen.
Amen.
Africa needs the blessing.
Afrika inahitaji baraka.
Men of God, you have big and great cause,
Watu wa Mungu, mna wito mkubwa na wa pekee,
but to carry this gospel,
lakini kubeba hii injili
we need the blessings,
tunahitaji baraka,
because it's a big work.
kwa sababu ni ulimwengu mkubwa.
We need to live a good life.
Tunahitaji kuishi maisha mazuri.
You need to sleep well.
Unahitaji ulale vizuri, ule vizuri,
You need to eat well. Your children must be well.
watoto wako wawe na afya.
And when you serve the Lord, all the blessings will be able to flow.
Na unapomtumikia Mungu, baraka zote zitaweza kumiminika na wewe katika vizazi vyako bila kizuizi chochote.
And you will flow in your generation without any hindrance. Say amen.
Sema amen.
The Bible says,
Biblia inasema
one day, God asked the devil,
siku moja Mungu akamuuliza Shetani,
have you seen my servant Job?
umemwona mtumishi wangu Ayubu?
Then the devil said, yeah.
Shetani akasema ndiyo.
And God said, where you come from?
Mungu akasema unatoka wapi?
Then the devil said, I just move.
Shetani akasema nimetoka kuzunguka zunguka huko.
Then the devil added more words.
Shetani akaongeza maneno mengine.
He said,
Akasema,
Job,
Ayubu,
you are the one
wewe
I've made him
ndio umemtengeneza kuwa vile alivyo.
to be what he is. But I, as the devil, I want to test him in your presence.
Lakini mimi kama shetani nataka nimjaribu katika uwepo wako, na utaelewa kwamba uimara wake
And you understand that his strength is the blessing you have given him.
ni baraka ulizompa.
And God is saying, I know
Na Mungu akamwambia, namjua Ayubu, namjua Ayubu, una haki zote kwa mambo mengine yote, lakini kwa moyo wake thubutu hutaweza kumgusa,
Job. You have all the rights on other things, but on his heart, you have no power to touch him. Since the devil was the father of liars,
kwa sababu shetani alikuwa ni baba wa uongo.
that day he did not lie.
Siku ile hakusema uongo,
Since he is the father of liars,
kwa kuwa yeye ni baba wa uongo.
when God intervened about Job, and the devil stood to explain about Job,
Mungu alipoingilia kati kuhusiana na Ayubu, na shetani akasimama kumwelezea Ayubu,
that day there was no lie.
siku ile hakukuwa na uongo.
The truth of God.
Ukweli wa Mungu ndio uliodhihirika.
I pray that when you dig the foundation,
Ninakuombea unapochimba msingi, shetani ashuhudie
the devil will testify about it. And heaven will recognize who you are in the name of Jesus.
kitu. Jua ni nani wewe.
Say amen.
Sema amina.
The Bible says,
Biblia inasema
if you bless me indeed
Ukinibariki kwa hakika,
the foundation will be changed.
misingi yangu itabadilika.
Number two, if you enlarge my territory,
Jambo la pili, kama ukiongeza mipaka yangu,
then the foundation will be already changed.
misingi itakuwa imebadilika.
We're not here to be limited.
Hatuko hapa kuwekewa mipaka.
We're here to be free, because when the Son of God says you free, you free.
Tuko hapa kuwekwa huru kwa sababu mwana wa Mungu amesema unapokuwa huru unakuwa huru kweli.
That's why when the gospel of Jesus started in Jerusalem,
Ndio maana injili ya Yesu ilipoanza Yerusalemu, aliwaambia wanafunzi wake,
he told his disciples, you begin from Jerusalem, you will go to Judea, you will reach Samaria, to the most parts of the world.
mtaanzia Yerusalemu, mtaenda Yudea, mtaenda Samaria, mpaka mwisho wa nchi.
He was dealing with the limitation,
Alikuwa anashughulika na mipaka.
because the gospel and the children of God are not supposed to be limited.
Kwa sababu na wana wa Mungu hawatakiwi wawekewe mipaka.
Say amen.
Sema amen.
You are not supposed to end somewhere and you think that's your end.
Hautakiwi uishie mahali fulani na ukadhani eti hapo ndo mwisho wako.
You need to keep desiring and to work hard to keep on moving.
Lazima uendelee kutamani na kwenda kufanya kazi kwa bidii, kwenda kusonga mbele zaidi.
The day you give up, when you have met Jesus.
Siku utakapokata tamaa, utapokuwa umekutana na Yesu, sema amina.
Say amen. In the US,
Huko Marekani
I always invite, they invite me to houses,
huwa nakaribishwa kwenye nyumba za watu,
to some friends of mine,
kwa baadhi ya rafiki zangu
when some people just need prayer to go.
na wengine ambao wanahitaji maombi au kuombewa waondoke.
I've never seen that, maybe in Africa, I don't know.
Sijawahi kuona hiyo, labda Afrika, sijui.
But when you begin to speak with somebody like that,
Lakini ukianza kuongea na mtu
he always is, I'm tired to be here.
anakwambia mimi nimechoka kukaa hapa,
I've seen everything.
nimeona kila kitu,
I've got everything.
nimepata kila kitu, nahitaji tu nirudi nyumbani.
I need to go home. You begin to preach the gospel of faith.
Unaanza kumhubiri injili ya imani, anasema hapana,
He said, no, I don't need it to be preached.
sihitaji kuhubiriwa,
A simple prayer.
maombi tu marahisi, nahitaji niondoke hapa.
I need to go. Sometimes it disturbed my mind.
Wakati mwingine iliharibu, ilivuruga akili yangu, nikasema
I said, how can I pray for someone who is going?
ninamwombea, nawezaje kumwombea mtu anayeondoka?
Until the Holy Spirit told me,
Mpaka Roho Mtakatifu aliponiambia
there are people here who have already prepared their lives
kuna watu hapa wameshaandaa maisha yao
and they have seen whatever they need.
na wameona chochote walichotamani kukiona,
They just need to go.
wanatakiwa tu waende.
Say amen.
Sema amen.
We don't just need to go
Hatuhitaji tu kuondoka
when we have done nothing.
wakati tunakuwa hatujafanya chochote.
We need to know that we shall go.
Lazima tujue kwamba kuna siku tutaondoka, lakini tunapoondoka lazima tuache misingi mingine ambayo inaweza ikadumu kubeba kizazi kingine katika kama Yesu atakuwa amechelewa kurudi.
But when we go, we have left another foundation which can sustain and carry the new generation if Jesus is not coming back. Say amen.
Sema amina.
He said, enlarge my territory.
Akasema panua mipaka yangu,
Don't be limited.
usiwekewe mipaka.
He prayed the third prayer.
Akaomba maombi ya tatu, ombi la tatu,
I need your hand to be upon me.
nahitaji mkono wako uwe juu yangu.
When God blesses you,
Mungu akikubariki akapanua mipaka yako.
enlarge your territory. Disconnected. Be disconnected. Be disconnected. We disconnect you from our finances, from our children, from our ministry, from our churches, from our mission. Everything from the enemy be cut off in the name of Jesus. Tonight we pray the blessing, the blessing, the blessing.
The angels will be because you are serious. Enough is enough. You are saying, it can't happen again. It can't be my portion. I'm turning around. It's my transition. In the name of Jesus. No more rejection. No more limitation. In the name of Jesus. You shall reach where your people have never been. You shall touch what your people have never touched. You shall win every battle on them. In the name of Jesus. Your life is coming. Your life has come. Your life has come. Your life has come.
Lakini Bwana amewatosheleza hata leo,
Because you are the key
kwa sababu wewe ni ufunguo
to bring a new foundation.
wa kuanzisha misingi mipya.
The Lord has fought you.
Bwana amekupigania.
The Lord has fought your life.
Kuna mambo mengi yamepigana na wewe
When you have a strong, small situation,
unapokuwa na nguvu kidogo,
but today,
lakini leo
that is sorrow
imekoma,
is living your life.
inaondoka kwa maisha yako.
That is sorrow.
Hiyo huzuni
It shall never be your portion.
haitakuwa fungu lako tena.
Life of struggle is over.
Maisha ya kung'ang'ana yamekoma,
Because the blessings of God
kwa sababu baraka za Mungu
are beginning to be turned loose.
zinaanza kuachiliwa.
That limitation
Hiyo mipaka,
which have been holding your feet,
vizuizi vilivyoshika miguu yako,
you can't go to any level.
huwezi kwenda kiwango,
You can't progress to anything.
huwezi kukua na kuongezeka.
All the chains are breaking.
Minyororo yote inakatika,
All the chains are breaking.
minyororo yote inakatika, minyororo yote inakatika, minyororo yote inakatika.
All the chains are All the chains are breaking. You must step where your people have never stepped.
Lazima ukanyage mahali ambapo watu wako hawajakanyaga.
Mande prokosita bahaya. Somebody is here.
Kuna mtu yuko hapa,
One day you were up,
siku moja ulikuwa huko juu,
lakini but something
lakini kuna kitu
just dropped down.
kikakushusha chini.
Something
Kitu fulani
has caught you somewhere.
kimekubana mahali.
The hand of God
Mkono wa Mungu
is taking you back to that higher level.
unakurejesha kwenye kiwango kile cha juu.
You are about to fly like an eagle.
Unakaribia kupaa kama tai.
Time for eating with the chicken is over.
Wakati wa kutembea na kuku
You are going to fly with the eagle.
unakwenda kupaa kama tai, utapaa na tai wenzio.
Spiritual in the name of Jesus.
Roho katika jina la Yesu, mali kwa jina la Yesu,
Material in the name of Jesus. Financial in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
The grace of God is sufficient to you.
Neema ya Mungu inakutosheleza.
Father, I bless your people.
Baba, nabariki watu wako,
Let your hand touch that woman.
mkono wako uguse maisha yao,
Touch that young man.
gusa yule mama.
A transition has come.
Wakati wa mapito umepita, umefika.
There is a U-turn.
Kuna kugeuka.
I see your better tomorrow.
Naiona kesho yako nzuri.
There are people here, God is calling you.
Kuna watu hapa Mungu anawaita.
You are going to serve the Lord like never before.
Mtaenda kumtumikia Mungu kama hamjawahi kufanya hivyo.
And all your blessings is in the field of the Lord.
Na baraka zenu zote zipo katika kumtumikia Mungu.
Few of you, I see
Wengine wenu ninawaona
your feet are stepping into nations.
nyayo zenu zinakanyaga mataifa.
No more limitation.
Hakuna vizuizi tena.
No more limitation.
Hakuna vizuizi tena.
And wherever you go, your light will shine.
Popote utakapoenda, nuru yako itaangaza
And every darkness will run away.
na kila giza litakimbia,
Because your season is now.
kwa sababu majira yako ni sasa.
Let it go, your house is okay.
Uende, nyumba yako iko salama.
This side, there are three people here.
Upande huu kuna watu watatu.
As I count 1, 2, 3, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Ninapohesabu 1, 2, 3 katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
The angel is where you are.
Malaika yuko hapo ulipo.
You have never experienced the peace of God.
Hujawahi kukutana na amani ya Mungu.
This month,
Mwezi huu
there is a peace coming with that angel where you are.
kuna amani inakuja na huyo malaika aliyo hapo.
In the name of the Father, 1, the Son, 2, and the Holy Spirit.
Katika jina la Baba, 1, Mwana, 2, na Roho Mtakatifu.
Receive your grace.
Pokea neema yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
In your house, in your place of work, in your life, let the peace of God.
Katika mahali, katika maisha, neema, amani ya iwe kwako jina la Yesu.
Father, I bless every woman and man.
Baba, ninabariki kila mwanamke na mwanaume.
You told me to lay the foundation.
Uliniambia niweke misingi
And you said you are about to do incredible things.
na uliniambia unataka kufanya mambo ya ajabu mahali hapa
Through your word,
kupitia neno lako.
let miracles, signs, and wonders
Acha ishara, miujiza zitokee,
begin to happen wherever you people come from.
ianze kutokea kule ambako wanatoka watu.
As they leave this place, let heaven be open.
Wanapoondoka mahali hapa, mbingu ikawafungukie
And let the spiritual antenna never miss the network.
na antena za kiroho zisikose muunganiko, na acha malaika
And let the angels be sent and ascended
ashuke na kupanda
to minister to them.
kuwahudumia.
I bless every woman and man for the glory of God.
Ninabariki kila mwanamke na kwa utukufu wa Mungu.
We commit even the door tomorrow.
Tunaikabidhi hata siku ya kesho
Let it be unique
iwe ni siku ya pekee kwa utukufu wa Mungu.
for the glory of God.
Amen.
Amen.
Let us clap for the Lord.
Tupige makofi.
Let us clap for the Lord.
Tupigie makofi Bwana.
Yes, let us clap for the Lord.
Makofi kwa ajili ya Mungu wetu.
I said the Lord has answered our prayers.
Mungu amejibu maombi yetu.
He heard our cry and he answered our prayers.
Amesikia kilio chetu na amejibu maombi yetu.
Father, we thank you and we bless you.
Baba, tunakushukuru na tunakubariki.
We give you glory, we give you honor.
Tunakupa utukufu na heshima.
We appreciate what you are doing here
Tunatambua na kushukuru kwa kile unachofanya hapa, na tunatarajia mengi kutoka kwako, na jina lako litakwenda kutukuzwa katika jina la Yesu.
and we expect more from you. And your name will be glorified in Jesus' name. And somebody say amen.
Na mtu mmoja sema